Kupa utukufu na heshima, twakupa utukufu na heshima.
Tunakupa, Wewe,
Wewe ni Mungu wastahili sifa.
Bwana,
Wewe ni Mungu wastahili.
Haleluya. Oh, imba wewe, mwambieni wewe ni Mungu astahili.
Wastahili sifa.
Oh, imba wewe,
Wewe ni
wastahili.
Wastahili sifa.
Imba wewe, oh, wewe,
Wastahili sifa.
oh, imba wewe,
Wewe ni Mungu wastahili sifa.
wastahili.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, unaweza yote, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, kimbilio letu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, unaweza yote, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, kimbilio letu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Msaada wetu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kimbilio letu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ah, ni wewe Bwana, Wewe ni yule yule jana hata na leo. Tunaliinua jina lako wakati na majira haya. Sante kwa upendo wako, sante kwa uweza wako Baba, umetuchagua tena siku ya leo tukiwa wenye afya njema. Tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako sahihi. Ninakualika Roho Mtakatifu, simama katikati yetu, simama kwenye ibada hii. Mtazamaji anatufuatilia kwa njia ya YouTube channel sahihi, ndio ibada yake sahihi. Bwana, namweka mikononi mwako sahihi, ndio ibada yako sahihi. Pokea kinachotoka kwa Mungu sahihi. Mungu ainue familia yako na baraka zako. Ninaachilia damu ya Yesu katika ibada ya muda huu. Asante Baba, tuone mkono wako na baraka zako, uendelee kusema nasi katika utukufu wako tangu sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya furaha na shangwe. Haleluya, haleluya. Biblia anasema furaha ya Bwana ndio nguvu yangu, furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Yesu akuongoze, akutie nguvu katika safari ya kuelekea mbinguni. Haleluya. Neno linalosimama nalo jioni ya leo nasema imani itendayo kazi, imani itendayo kazi, imani itendayo kazi. Na wanasema imani pasipo matendo imekufa. Ujumbe tunaosimama nao nasema imani itendayo kazi. Tunalipata somo katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wa 20. Tutatembea kwenye neno la imani. Mathayo sura ya 17 mstari ule wa 20. Neno linasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Sema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punde ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno litakalo lisilowezekana kwenu. Tunaposema viwango vya imani vinatofautiana, mwingine imani yake ni ndogo sana, mwingine imani yake ni kubwa, lakini tunaona namna ambavyo imani inasababisha mtu aweze kufanikiwa. Unapokuwa huna imani, lazima utakuwa na hofu. Asiyokuwa na imani anakuwa na nini? Na hofu. Anakuwa na nini? Ana mashaka, ana hofu, ana mashaka. So maisha yake yote anaishi pasipokuwa na imani. Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Kwa sababu ya upungufu. Kuna watu wamepungukiwa nini? Imani. Upungufu wa nini? Wa imani uko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Amani yao haipo. Upungufu wa imani. Anaona kila analofanya kwake haliwezekani, kila analolitenda haliwezekani. Mathayo sura 17 ule mstari wa 20. Niliwacha watu kidogo. Ni Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wa 20. Anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yako kuna vitu havitokei. Kwa sababu ya kutokuamini kuna vitu havitokei. Sikia, anasema imani ikiwa kama punje ya nini? Ya haradali. Tuna miharadali, ile miti ya fasta, unafahamu ile miti ya kivuli sasa tunaita, inakuwa pesi kweli kweli ile. Mbegu zake ni ndogo mno, wanapenda kula popo, si ndio? Wanapenda kula popo. Zile mbegu zake, yale matunda wanakula popo sana. Mbegu yake ni ndogo sana. Lakini Biblia inasema mkiwa na kiasi cha kale kambegu tu kale kadogo tu kale.
Kadogo kabisa. Biblia inasema utahamisha nini? Milima. Hata sasa anasema mmepungukiwa na imani. Sikia nikwambie, Yesu akitaka kushuka kumbariki mtu, anachoangalia ni nini? Imani. Anaangalia nguzo ya nini? Ya imani iliyoko ndani yake. Mwenye imani anaona yote yanawezekana. Mwenye imani siku zote anaona kila kitu kinawezekana kwake. Akiomba anaamini kwamba hatapewa nini? Hatapewa jiwe bali atapewa mkate. Akiomba samaki atapewa samaki wala atapewa nyoka. So anaamini katika yule anayemwomba. Ndio maana ninasema kwamba mmepungukiwa na imani. Na bado anasema kwamba una uwezo wa kuambia mlima ng'oka. Watu wengi wametembea na mizigo, wanatembea na mafurushi, anatembea anasema kwamba unajua nina hichi, unajua na tatizo hili, unajua kuna kansa, nina kansa kwenye mwili wangu, nina kansa kwenye mwili wangu, nina tatizo la presha, nina tatizo la kisukari, ninajua sukari huwa inaua, presha inaua, figo zinaua, kwa sababu ametengeneza roho ya nini? Ya vifo. Hana imani. Anaposema mlima ni mateso ulionayo ya magonjwa yaliyo kwenye mwili wako leo. Anaposema milima ni shida ulionayo. Ndio maana mwingine anaweza akaombewa akapona, mwingine akabaki kwa sababu ameng'ang'ana, anasema hili ni tatizo kubwa sana, huu ugonjwa ni mkubwa sana. Unajua ugonjwa una hadithi yake ni ndefu. Sikia nikwambie, mwenye imani hata figo zake zitatakasika kwa damu ya Yesu. Akikamata figo zake akisema, ewe damu yangu, hata kama damu yako imekuwa na virusi wa HIV, ukisema mtu huyu akisema kwamba ameamini ndani yake, anayachukua maji yale anabadilisha kuwa damu ya Yesu, anasema ninayafunga siku 7 kwa ajili ya kutoa wadudu wa kipepo walioko kwenye damu yangu. Sikia nikwambie, akimaliza siku ya 7 na ameamini, akienda kupima nothing. Imani. Anasema hakuna kilichoshindikana kwa Yesu, hakuna lisilowezekana kwenu. Hajasema kwake, kwenu, kwako wewe una uwezo wa kuchange maisha yako yakabadilika, ukabadilisha gia, ukabadilisha mfumo wa maisha yako, mfumo wa afya yako. Usiangalie tatizo lilo nalo. Wengine wanaangalia umaskini, akiamka umaskini, akiamka shida, akiamka anasikia njaa, akiamka hana tumaini, akisikia anasikia tatizo. Yaani tatizo lako yake akitembea, unajua mimi ni mgonjwa, unajua mimi na kansa, unajua mimi na pressure, unajua tena wanaulizana, mwenzangu na pressure ya kushuka, oh, na mimi ya kupanda, kama kahadisi fulani hivi, mwenzangu mimi ya kushuka, mimi ya kupanda. Wanahadithiana. Lakini Yesu anasema hakuna lisilowezekana kwake aminie. Yesu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Nataka nikutoe roho ya ujinga kichwani. Ifike, ifike, ifike. Ukisema tatizo ng'oka linaachia. Oh. Si unanielewa? Hivi hujui kwamba una mamlaka? Amen. Haleluya. Sikia, mwanadamu mwenye imani ana uwezo wa kufunga ulimwengu wa roho giza na ukanyamaza kimya. Mwenye imani ana uwezo wa kumwambia shetani aachie afya yake na kaiachia. Shetani hajaumbwa kuamuru wewe, ila wewe mwanadamu, ila sisi wanadamu na wana wa Mungu tuliopakwa mafuta ya upako wa nguvu ya Mungu ndani yetu, tumeumbwa au tuna upako wa kuamuru mamlaka ya shetani inyamaze kimya, na majeshi yake yanyamaze kimya, na mapepo yote yanyamaze kimya, na magonjwa yote yanyamaze kimya, kwa sababu umebeba mamlaka. Imani.
Yote yanawezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na huyo ndio Mungu yuko ndani yako mpendwa. Sikia, ni milima gani ulio nayo? Mwingine na milima anasema, mlima wangu najua ninaumwa, daktari ameniambia kwamba nina shida na hii na hii. Ora bosekeri abasaka, ninakwambia iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inaonena mema. Usibebe mizigo. Anasema njooni watu wenye kulemewa na mizigo na mtafanya nini? Kwa nini ujitishe mzigo sio kwako? Magonjwa ni ya kwako. Magonjwa ya nani wapendwa? Sio shetani. Kwa nini unabeba vifurushi vya magonjwa vya shetani? Tupa nje huko, tupa vifurushi vya magonjwa, tupa masikini, tupa ufukara, tupa mateso, tupa kataliwa. Magonjwa ni ya nani? Kwa nini unabeba? Kwa nini tubebe? Kwa sababu hatuna nini? Mara nyingine anasema sababu mmepungukiwa, mna upungufu wa nini? Imani.
Amen.
Shalom, shalom. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze, nikwambie kwamba ukiamua jambo lolote linaweza likatokea kwenye maisha yako. Badilisha mind, walisema wazungu wanasema mindset. Mindset yako, yani akili yako ibadilishe. Itengenezee imani. Sema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, si ndio? Bayana ya mambo yasiyoonekana katika ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Huwa tunaanza kuona katika ulimwengu wa nini? Wa imani. Unaona gari katika ulimwengu wa nini? Wa imani. Unaona afya njema katika ulimwengu wa nini? Wa imani. Unaona kila kitu kwa imani. Leo hii watu wamekosa imani, wengine hawafiki makanisani, wameamua kujifungia ndani, wanaogopa nini? Homa ya mapafu. Unajua mimi ni mzee, sawa, tahadhari lazima tuchukue, lazima tuende kwa akili, nawa mikono kwa sabuni, paka sanitizer, amen. Lakini usiwe na nini? Na hofu. Hofu ni mlango wa adui, na leo inawezekana shetani awapiga watu na homa ya mapafu. Kwa nini? Hofu. Na shetani amepata ni mlango kubwa tu. Na mjue kwamba hizi ni siku za mwisho. Biblia inasema yataibuka magonjwa yatakaowatisha, yanayoua fasta, lakini wenye imani wangu watafanya nini?